Tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Ni wakati mwingine mzuri wenye hisani nzuri kabisa ya kwao Vodacom. Karibu sana katika Kabumbu Show kupitia East Africa TV. Naitwa Clifford Mario Ndimbo, Ali Maetembele pamoja na Suleiman Matola ndio niko nao katika siku ya leo. Vodacom kwanza, halafu tunarudi mezani hapa.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia tiketi.
Wow! Intaneti inasumbua. Yes! Bado
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi muhamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage mshindo kutuma video faster mtandaoni. Hapa kasi tu.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Naam, sasa tunarudi zetu mezani hapa. Ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara mzunguko wa kwanza umefika tamati. Changamoto, ushindani uliokuwepo katika mzunguko wa kwanza ni upi, wakati ambako Simba akiwa anaendelea kuongoza katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, Yanga akifuatia nafasi ya pili, Azam akifuatia katika nafasi ya tatu, ushindani ambao unaonekana kama msimu uliopita ambavyo walikuwa wamejipanga hii.
Ni kweli ukiangalia msimamo wa ligi mpaka sasa hivi mzunguko wa kwanza unamalizika, utaona bado hakuja kuwa na ule msimamo wa kuwa na makundi matatu, kwamba zile timu zinazogombania ubingwa, alafu timu za katikati na timu za chini. Mpaka sasa hivi unaweza kuona kuna timu za juu ambazo kama umezitaja, timu kama Yanga, Amini Simba, Azam, Yanga, na kidogo unaona wako pale watu kama Kagera Sugar ambao siku zote huwa wanakuwa nafasi ya katikati pamoja na Mtibwa Sugar ambao wenyewe wanakuwa nafasi ya katikati. Lakini chini ndio kuna ushindani, kuna timu nyingi, kuna timu kuanzia nafasi ya 7 kuteremka chini, tofauti ya pointi 2, pointi 1, pointi 2, pointi 1, kiasi ambacho mzunguko wa pili timu nyingi ambazo ziko kuanzia katika nafasi zile zitakuwa zinapambana kukwepa kuteremka daraja. Kwa hiyo timu chache zitakuwa zinagombania nafasi ya ubingwa ambazo haziwezi kuzidi 4, lakini timu nyingi ambazo zimezidiana pointi 1, pointi 2, pointi 3 ndio zitakuwa na ushindani. Kwa ushindani mkubwa utakuwa kuelekea chini zaidi kuliko ushindani ambao utakuwa wa kugombania ubingwa, ambako of course katika msimu wa mwaka huu na msimu uliopita itakuwa na nafasi moja tu ili kuweza kupata nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa.
Coach Matola, mzunguko wa kwanza umeuonaje ushindani pamoja na changamoto ambazo zimevikuta vilabu mbalimbali?
Mimi nasema kwamba ushindani ni mkubwa. Siko mbali sana kama ilivyoongea Ali, lakini naweza kusema kwamba chini kutakuwa kuna ushindani mkubwa sana kuliko juu ndimbo. Kwa sababu ukiangalia kwenye ligi zetu kuna timu ambazo zenyewe zinashiriki swala la kuchukua ubingwa zinakuwa hakuna ujue. Lakini mara nyingi zile ambazo hazichukui ubingwa mara nyingi zinagombania kushuka daraja. Sasa hivi ukiangalia kuna timu nyingi. Sasa hivi hamna mtu ambaye anakubali kushuka daraja, hata wale ambao msimu uliopita walikuwa katika danger zone za kushuka daraja, sasa hivi wanataka wajiondoe katika hali kama ile pale. Kwa naweza kusema kwamba chini kutakuwa na ushindani mkubwa sana kuliko juu.
Unaona timu kama Majimaji ambako wakati mzunguko unaanza Majimaji walikwenda mechi takriban 5
Mechi 7 mpaka mechi ya 7 hawajakusanya pointi hata moja.
hawajapata ushindi wowote, lakini sasa hivi unawaona wamekaa kwenye nafasi ya 13 huko.
Lakini tunapozungumza pointi 17. Sasa unaweza ukaona timu kama hiyo ambayo of course imezidiwa pointi moja na timu kama African Lyon ambayo yenyewe mechi ya kwanza walianza kwa kwenda sare pale Chamazi na Azam kama unakumbuka. Wakati Majimaji walikwenda mpaka mechi ya 7 bado hawajapata pointi hata moja. Kwa hiyo baada ya kuingia kocha Kali Ongala ndio akaanza kukusanya pointi. Kwa hiyo unaona namna ambavyo chini kutakuwa na ushindani timu kama hiyo Majimaji, lakini timu pia nyingine ambayo performance yake katika msimu huu imekuwa ni ya mashaka, timu ya Ruvu Shooting ambayo of course ndio timu ambayo inaongoza pia kwa JKT Ruvu ambayo ndio timu inaongoza pia kwa idadi ya kufungwa magoli mengi. Performance yake kwa kweli katika msimu huu ukilinganisha na misimu takriban minne, misimu mitano, kila mtu amekuwa anashangaa kwa sababu hawa ni wazoefu uongozi, kwa maana uongozi na wachezaji ni wazoefu wa kushiriki ligi kuu, lakini msimu huu Hakuna, sidhani kama ndio kocha yuko malali 50, lakini mkurugenzi wa ufundi ambaye ni Mwalimu Kibadeni ni mzoefu katika ligi hii, ameshafundisha timu nyingi na ndio mshauri mkuu wa masuala ya ufundi katika timu ya JKT Ruvu. Kwa hiyo ni moja kati ya surprise ambayo ipo katika msimu wa ligi hii, lakini pia huwezi kuwapa sifa, huwezi kuacha kuwapa sifa timu kama Mbao ambayo wenyewe nafasi ya kuipata kushiriki ligi kuu ilipata miezi mitatu, yani maandalizi waliyopata ndani ya miezi mitatu na usajili waliokuwa nao ndio huo huo, lakini yet wameweza kuperform mpaka hapo walipo so far. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu, moja kati ya timu ambazo kwa kweli zimekuja na surprise, timu ya Mbao FC.
Inawezekana ushindani uliokuwepo unawafanya Mwadui katika msimu huu kuonekana kama hawako sawasawa hivi, maana mwenendo wao ukiangalia kwenye ligi sio mzuri.
Mwadui kama unavyoona, kitu ambacho kilichowakumba sana ni baada ya matatizo kwamba Jamhuri aliweza kutengeneza timu, alisajili wachezaji vijana, sio timu mbaya, ni timu nzuri na aliweza kuweka vizuri, lakini naweza kusema kosa la kuweza kuondoka Jamhuri katikati ya msimu kumeweza kuathiri Mwadui. Mwana alivyoondoka Jamhuri walifanya vizuri kama mechi mbili tatu, lakini muona sasa wamekuwa wakipoteza karibuni mechi ya tatu mfululizo leo wanapoteza ujue. Kwa hiyo naweza kufikiri kwamba Mwadui wanahitaji sana, lazima wapate mwalimu ili kuweza kusukuma gurudumu katika mzunguko wa pili.
Lakini pia hata wachezaji ambao waliosaidia Mwadui msimu uliopita wote hawapo, au kina Kevin Sabato ambao of course ndio walikuwa
Ambaye ameenda stendi
Kina Jabiri Azizi,
ambao amekwenda stendi, kina Jabir Azizi Stima ambaye ndio alikuwa kapteni katika mechi zote ambao msimu uliopita wa Mwadui, akina Niza
kina Niza.
Meza Alfani, kina Razaki
Halfani, kina Zaki Halfani, wote hao ni watu ambao waliosaidia Mwadui, lakini wachezaji 9 ambao walikuwa wanacheza kikosi cha kwanza wameondoka, alafu na kocha pia ambaye alikuwa amejenga timu naye pia akaondoka, wamebakia kina Luhende na kina Jerison Tegete.
naye kaondoka.
Kwa hiyo Mwadui nafikiri moja kati ya sababu inazofanya ni hiyo kwamba hao wachezaji waliokuwa wamesaidia msimu uliopita wameondoka, lakini hata kocha mwenyewe pia kutokuwepo kumechangia Mwadui so far kufanya mpaka hapo ilipo katika msimu huu wa 2016 2017.
Tunaendelea kuitazama ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mzunguko wa kwanza ukiwa umekwisha kamilika, changamoto zilizokuwepo, ushindani na kila kitu katika mzunguko huu wa kwanza. Basi tuko hapa katika Kabumbu Show na sasa hebu twende tukaseme na Vodacom, alafu tutarudi tena.
Una uwezo wa kupata kile unachopenda.
Nywele zangu zimefifia, nataka uziongeze bleach kidogo, ziwake.
Nataka nywele fulani hivi isukwe pande juu alafu ishuke.
Nataka unitoe kitu cha dread yani. Alafu kama kawaida yangu unajua mimi napenda mafuta. Zite.
Nataka Rihanna style, kwa mbele ziwe ndefu.
Napenda uninyoe vizuri. Ndio kitu ninachopenda ni tu kichicha.
Sasa mimi napenda hivi hivi nikiwa natural. Tena hapa hapa mbele hapa uzilepe sababu zimefumuka sana.
Uniweke style fulani hivi. Amazing.
Nataka upige huu mpaa na huku pap unaacha hapa katikati. Bingo.
Unitoe hizi nywele zote, uninyoe ni punk fulani hivi amazing kama mshikaji. Nimepata ninachopenda kwenye mtandao unaonielewa vizuri.
Ndiyo, piga nyota 149 nyota 03 alama ya reli sasa na upate kile unachopenda. Vodacom, power to you.
Endelea kuenjoy tu mambo mazuri ya Vodacom ambao mimi kwa sasa wananipeleka kwa kutumia internet yao yenye kasi zaidi kuweza kuperuse katika mtandao wetu wa kijamii, katika Facebook yetu ya Kabumbu Show, ambapo hapa sasa tunapitia Mahmud Athmani anasema changamoto kubwa ipo kwa marefa, maana huwa wanakuja na matokeo yao mfukoni. Mfano penati mbili walizonyimwa Yanga dhidi ya Tanzania Prisons ni uthibitisho wa hiki ninachokisema. Bodi ya ligi nayo ni tambazi linalohitaji kutumbuliwa, maana hawazingatii hata timu zinacheza wapi, hupanga kama hawajui jiografia na uchumi wa timu husika. Mfano Yanga ilicheza na Ndanda Jumatano Mtwara, na Simba ilicheza siku hiyo Dar es Salaam, lakini Yanga ilicheza tena Jumamosi Dar es Salaam. Amejaribu kuzungumzia kuhusiana na ratiba, lakini pia waamuzi ambao wanaonekana kwamba ni shida.
Swala la waamuzi ni moja kati ya maeneo ya msingi sana, kwa sababu ukizungumzia maendeleo ya mpira, ukiachilia mbali wachezaji, development pamoja na makocha, eneo jingine ambalo ni la msingi huwa ni eneo la waamuzi ambao ndio wana kazi ya kusimamia haki. Sasa ukiangalia malalamiko ambayo yamekuwepo katika msimu wa ligi kuu, especially msimu huu, unaona kwamba kuna kila sababu ya kuona kwamba ile semina ambayo huwa wanafanya siku mbili wakati wa maandalizi ya kuanza kwa msimu wa ligi mpya haitoshi. Ukiangalia katika ligi zote kubwa, kwa mfano barani Ulaya, huwa kunakuwa na semina Kwanza za mara kwa mara, marefari wanatakiwa wawe zile refresher course almost karibu kila mwezi, kwa sababu matukio kwenye mpira ni kwamba huwa hayajirudii. Yaani tukio linalotokea leo halifanani na tukio linalotokea kesho, halifanani na tukio linalotokea kesho kutwa. Kwa hiyo kila siku kuna matukio mapya ambayo waamuzi wanatakiwa kuwa wanapata mafunzo ili kuweza kurefresh akili yao na kuweza kufanya maamuzi sahihi. Kwa sababu tatizo ni kwamba matukio yanapotokea, mwamuzi ana sekunde 2 au sekunde 3 za kuamua. Kwa hiyo ni lazima uwe na matukio mengi kichwani ambayo yameshatokea ya vile ili yakusaidie kwenye kufanya maamuzi.
Lakini unakumbuka kwenye mechi ya Yanga na Mbeya City, Rajab Mrope alikuwa na maamuzi matatu. Alisema goli
Goli
Ni
la Kemi Ali,
la Kevin Ali,
aibu sana.
baadaye ilipofuatwa na wachezaji wa Yanga akasema sio goli, rudisha upige tena, baadaye akarudi tena akasema goli.
alafu sio goli, baadaye akasema goli.
Matola.
Lakini mimi nataka kusema siko mbali sana na Ali, lakini unaona kama kuna watu wanalalamika kwamba mwamuzi anatoka na maamuzi, yani anatoka na matokeo kabisa nyumbani. Kwa sababu kila mtu anakuwa analalamikia mwamuzi, lakini nataka tujiulize ni kweli au waamuzi hawajui sheria, hawajui kuchezesha, au ni kweli wanatoka na maamuzi yao tayari nyumbani. Kwa hiyo ni tujiulize ni kwa nini wanatoka na maamuzi yao, ni kitu gani kinasababisha wale watu wanatoka na maamuzi yao nyumbani?
Au kuna msukumo.
Kwa sababu mimi siamini kama eti waamuzi hawajui kuchezesha mpira, lakini kila siku makosa ni yao. Kwa hiyo ina maana ni kweli kabisa wanachowasema watu ni kweli ndicho walichokifanya waamuzi. Wanatoka kabisa na maamuzi yao nyumbani, na ndio maana wanakuja kuharibu michezo.
Peter Zakayo anasema marefali ni tatizo kubwa sana, yani kama yule refa aliyechezesha mchezo wa Yanga na Mbeya City, mwamuzi anakuwa na maamuzi matatu matatu. Saidi Bolamao anasema changamoto kubwa bado ipo kwa waamuzi, bado vilabu vimeendelea kulalamika maamuzi ya waamuzi. Pia ushindani umeongezeka kwa kiasi kikubwa tu, ligi imekuwa haina mwenyewe, huwezi kutabiri mchezo kabla haujachezwa. Hamis Saika anasema changamoto kubwa ya kwanza bado waamuzi wetu ni tatizo kwa maendeleo ya soka. Kwa nini wamekuwa wakichezesha mechi kwa kutumia hisia zao za ushabiki wa timu fulani badala ya kuzingatia sheria na kanuni za mchezo wa soka? Joe Presdi anasema ushindani haupo kabisa, mimi naona ni timu mbili tu, Yanga na Simba huko juu, ila naona Mbao FC wana kitu cha ziada zaidi, na changamoto ni marefa wetu pia, ratiba nayo si rafiki kwa baadhi ya timu. Sawa basi, huko ni katika mtandao wetu wa kijamii ambako ni Facebook Kabumbu Show. Unaweza kuendelea kupitia kuangalia kile ambacho tunaendelea kuwa nacho katika ukurasa wetu, lakini kwa sasa sisi tunapata nafasi ya kuweza kuingia mtaani. Sasa Frank Charles Gibebe yeye yuko mtaani anasema na wadau.
Shukrani sana Clifford Malio Ndimbo. Mtaani sasa nazungumza na wadau wa soka, tathmini ya mzunguko wa kwanza ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Mimi naitwa Frank Charles Gibebe, lakini fursa hii nazungumza na wadau wa soka huku mtaani. Tumeshuhudia mzunguko wa kwanza ligi ya Vodacom Tanzania Bara ukiweza kumalizika, mengi yametokea, ushindani umeonekana. Ipi tathmini yako kwa uchache kuhusiana na mzunguko huu wa kwanza?
Kwa kifupi, mzunguko wa kwanza tumeutathmini umeenda vizuri, lakini kuna makosa baadhi yalikuwa yanajitokeza hususan upande wa waamuzi. Upande wa waamuzi wanakuwa wasimamii sheria ipasavyo. Hicho kitu ambacho kinatukera sana sisi mashabiki. Mimi nikiwa kama shabiki wa Simba, kwa mwaka huu naona mwenzangu Yanga atakuwa amelalia, ameangukia pua kifupi.
Kwa ubingwa rasmi Simba lazima watachukua tu.
Lazima tutachukua.
Mengi yametokea, lakini ni changamoto zipi ambazo umezitazama katika mzunguko huu wa kwanza?
Kwa changamoto kwangu mimi binafsi ninavyoona, yani upangaji wa ratiba umekuwa sio mzuri zaidi sasa. Kwa ajili tumeona hapa juzi Stand United, hiyo timu ya Shinyanga, Stand walitoka kucheza hapa na JKT Ruvu siku ya Alhamisi nadhani. Alafu Stand wanahitajika warudi tena nyumbani waende wakacheze na Simba Sports Club Jumapili. Kwa hiyo ule muda wa safari kutoka Dar es Salaam hapa mpaka Shinyanga kwa muda wa siku mbili, TFF wajaribu kuzipanga ratiba zao vizuri, hata hivi vilabu vidogo navyo vipate fursa.
Ngoja change irudi.
Umeona bwana, ushindani wa mbio za ubingwa kwa sasa nilichokiona kwa sasa, Simba na Yanga ushindani umerudi, maana gepu lilikuwa kubwa pointi 8. Kwa hiyo upinzani utakuwa mzuri zaidi kwenye raundi ya pili nadhani.
Tumetazama mzunguko wa kwanza unamalizika, ushindani ambao umekuwepo kwenye ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Wewe kwa tathmini yako fupi unauzungumziaje mzunguko huu?
Mzunguko umeisha salama, tunashukuru, ila kuna mapungufu fulani katika chama cha soka.
Mapungufu gani hayo? Hebu yaweke hadharani.
Kwanza kama Simba Raundi ya kwanza mechi nyingi kachezea uwanja mmoja, na kitu hicho hakiwezekani.
Kwa hiyo nafikiri labda wangefanya vipi hapo?
Lazima kuna nyumbani na ugenini. Sasa mechi 10 au 12 unacheza nyumbani tu, yaani maana yake washaandaliwa mazingira ya ubingwa kabla ligi haijaisha.
Tumeshuhudia ligi ya Vodacom Tanzania Bara mzunguko wake wa kwanza ukimalizika. Yapi ni maoni yako kwa mzunguko wa kwanza ambao umeutazama?
Mimi nafikiri kuna changamoto za baadhi ya marefa. Najua kuna baadhi ya marefa wana kama yani ushabiki fulani na baadhi ya timu. Kwa maana hiyo hilo shirikisho la nani la kabula mpira TFF natakiwa lifuatilie vitu kama hivyo na kuvifanyia.
Na hili limeonekana kwenye mzunguko wa kwanza.
Ya, limeonekana mechi nyingi tu kama mechi ya Yanga na Simba ile. Mimi nafikiri timu zijipange zaidi ya huu mzunguko wa kwanza walivyokuwa wamejipanga, wasajili vizuri. Kwa mfano kama timu yangu Simba, naongelea upande wa Simba. Simba kusema kweli wamejitahidi, wamesajili vizuri, wanacheza mpira, wanajiamini, wanapiga moja moja, yani mpira unaonekana kwamba hii timu inatafuta matokeo.
Ligi ya Vodacom Tanzania Bara mzunguko wa kwanza tumeushuhudia unamalizika, mengi yametokea, lakini unafikiri ligi imekuwa na ushindani ule ambao wengi wameutarajia?
Ushindani kwenye ligi ni upo na ni mkubwa sana. Ukiangalia timu kama Stendi wakati wa nyuma ilikuwa haifanyi vizuri, lakini sasa hivi inazidi kufanya vizuri. Ukiangalia timu kama Mbao imepanda daraja mwaka huu, lakini angalia ile mambo wanayofanya. Mambo makubwa vizuri, na anacheza mpira vizuri. Lakini kwenye swala la hili kusema kwamba la marefa, kwa nini marefa wanalaumiwa akiwa wanacheza Simba, akiwa wanacheza au Yanga? Mechi wanazochezesha Simba,
Lakini mechi nyingine hawalaumiwi.
ikicheza labda Maji Maji na Stendi usikii lalamiko lolote la refa, lakini ikicheza Simba tu utasikia kelele, mara refa kabeba Simba, mara refa kabeba Yanga. Kama ile ya juzi ilipocheza Simba na Yanga aliposhika mkono Tambwe. Ile ni moja ya changamoto kwenye mpira, na unaambiwa kwamba fanya vyovyote unavyoweza ili usaidie timu yako ushindi, hata kwa mkono, hata kushika hivi unaweza, lakini refa kashaandika goli, basi goli.
Haya yalikuwa ni maoni ya wadau wa soka huku mtaani kuzungumza tathmini ya mzunguko wa kwanza wa ligi ya Vodacom Tanzania Bara. Mimi naitwa Frank Charles Kibebe, nilikuwa huku mtaani. Ni fursa ya kurejea kwake Clifford Mario Ndimbo kwa mjadala mwingine mkubwa zaidi. Asante sana.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia tiketi.
Wow! Intaneti inasumbua.
Yes! Bado
Mshindi wetu ni Recho Mranzi. Utapigiwa simu na kupewa maelekezo.
Inabidi mwamie Vodacom. Hapa kasi tu.
Karibu kwenye stage mshindo kutuma video faster mtandaoni. Hapa kasi tu.
Furahia kusikiliza nyimbo, kuperuzi na kupakua video kwenye mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Vodacom Intaneti, hapa kasi tu.
Vodacom, power to you.
Asante sana Frank Charles Kibebe kutoka huko mtaani. Simba kwenye mzunguko huu wa kwanza walionekana kwamba wameanza vizuri sana na wakiona kwamba wapo kwenye mbio nzuri zaidi za ubingwa. Mechi mbili za mwisho zimewashusha kwa kiasi kikubwa, kwa maana ya kwamba ile morali, unaona wamefungwa mechi mbili mfululizo na mechi iliyopita wamefungwa pale Mbeya na Tanzania Prisons. Matoka
Kikweli mimi naweza kusema kwamba wamepoteza mechi ya kwanza. Wamefunga mechi ya kwanza na Afrika Lyon ambayo naweza kusema kwamba ni mechi ambayo ilikuwa inapa nafasi Simba kushinda. Lakini baada ya kufungwa mechi ile ya kwanza unaweza kuona sasa Simba wanaanza kuchanganyikiwa kwa sababu walijiwekea malengo kwamba wao waweze kuchukua ubingwa bila kufungwa. Kwa hiyo kufungwa mechi ile kuliwachanganya sana. Wameenda kupoteza tena kwa mara ya pili tena mechi iliyopita. Umeona ndipo. Na hata hivyo naweza kusema kwamba imekuwa ni nafuu kwao kwamba sasa ligi inasimama. Kwa the way walivyokuwa wanakwenda kwa sasa hivi Simba na imani kabisa kwamba ligi ingekuwa inaendelea tena, walikuwa wanaenda kupotea tena.
ongeza kupigwa tena,
Sasa hivi kidogo itawapa nafasi kwa sababu kuna muda wa mapumziko ya kujirekebisha kidogo, wanaweza kakaa wakarudi kwa vizuri, wakajiuliza kwa ajili ya mzunguko ujao.
wakajiuliza
Lakini kiukweli sasa hivi Simba alikuwa anakwenda anashuka sasa, anaporomoka.
na ushindi wa Yanga, wao wanapokuwa wanashinda na wao wanafungwa, manake ndio inawavuruga kabisa.
Inawapa pressure, inawapa kabisa ujana.
Ukiangalia ni kweli, lakini sometimes pia unatakiwa umwangalie mpinzani wako pia, kwa sababu mwalimu Mengange Game plan yake ilifanya kazi, kwa sababu ni kweli kwamba katika michezo ule pale against Simba aliingia kwenda kujilinda na Simba wakaanza kufunga, lakini kipindi cha pili game plan yake aliyoingia nayo ya kuweza kuwa contain kina Mzamiru pale la kina Shiza Kichuya kwenye eneo la midfield kwa kiwango fulani iliwasaidia na kupiga mipira mirefu ambayo magoli yote ambayo alifungwa Simba alikuwa ni magoli ya cross. Ni moja kati ya maeneo ambayo mwalimu Mingange alikuwa ameyasoma na akaenda kuyafanyia kazi na at the end of the day akaenda kupata matokeo. Kwa hiyo alikwenda kwa ajili ya kujilinda, lakini sometime kama ukiona umeweza kujilinda basi unafunguka. Lakini ni mechi ambayo unaona kabisa kwamba Simba ni kweli kwamba kadiri dakika zinavyozidi kwenda wanaanza kupoteza kujiamini, kwa sababu ukishinda mechi nyingi mfululizo akilini mwako ikiwa wewe unataka kushinda, sometime dakika zinavyozidi kwenda wachezaji ile pressure inawasababisha kupoteza umakini, na ndio kitu ambacho kilichotokea katika mchezo wa Simba against Prisons kule Mbeya.
Azam mechi iliyopita wamepata ushindi mkubwa wa goli 4-1 dhidi ya Mwadui. Japokuwa huko nyuma hawakuwa na matokeo mazuri, lakini wanamaliza mzunguko wa kwanza wakiwa wamepanda kwenye nafasi ya tatu kwani.
Ukiangalia Azam wamecheza mechi ya mwisho na Mwadui, ndio wameweza kushinda goli 4. Lakini kama nilivyosema kwamba ukiangalia Mwadui sasa hivi na yenyewe imeenda chini, lakini yote kwa yote ni kwamba lazima tuwapongeze Azam, walianza vibaya kabisa, lakini mzunguko wa kwanza umeisha wakiwa nafasi ya tatu. Kwa hiyo wana muda kuanza kujiuliza. Ukiangalia kutoka wao Azam mpaka anaongoza kuna gap karibuni la pointi 10, ni zaidi ya mechi tatu hapo. Kwa hiyo bado wana nafasi.
Na kikubwa nafikiri kwa Zeben Hernandez, kocha wa Azam, anaweza akawa na sababu ya kuelezea kwamba ameingia katika msimu wake huu wa kwanza, anamaliza mzunguko wa kwanza, timu ambazo ziko juu ni zile timu ambazo yeye anajiweka nazo sawa sawa, yani Yanga na Simba, kwa sababu timu ambazo siku zote zinajishajiisha kwamba zinagombania ubingwa, huwezi kuiacha kuitaja Yanga, huwezi kuiacha kuitaja Simba, huwezi kuacha kuitaja Azam. Kwa hiyo kwa Azam mpaka mzunguko wa kwanza anamaliza wako chini ya Simba na Yanga, ni credit kwa mwalimu, na mwalimu anaweza kusema, kuzungumza kutoka kabisa mbele kwamba mimi kwa kile ambacho nilichokifanya katika mzunguko wa kwanza nimefikia at least 75% au hata 80% ya malengo.
Ligi sasa imefika tamati kwa mzunguko wa kwanza, kama ambavyo tumeona sasa timu zote zikiwa zimekwisha maliza michezo yao ya mzunguko wa kwanza. Maanake ni kwamba timu sasa zinakwenda kujipanga kwa dirisha dogo, lakini zinajipanga pia kwa raundi ya pili kuona kwamba nini ambacho wanaweza kukifanya zaidi. Nilikuwa na wenzangu Ali Maya Tembele pamoja na coach Suleiman Abdallah Matola. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo. Tukutane kwenye mitandao ya kijamii. Instagram yangu ni Clifford Mario Ndimbo, lakini pia unaweza kupita kwenye Instagram ya Kabumbu Show ukaendelea kuona vingi ambavyo tunaendelea kuviposti kupitia katika mtandao wetu huo wa kijamii. Asante pia crew yangu ambayo iko nyuma ya kamera hizi ambazo wameweza kutufanikisha sisi kuweza kuonekana hapa. Asante pia kwa Vodacom ambao wametuwezesha kwa asilimia kubwa kabisa, na leo tunatokea ugenini.
Una uwezo wa kupata kile unachopenda.
Nywele zangu zimefifia, nataka uziongeze bleach kidogo, ziwake.
Nataka nywele fulani hivi isukwe pande juu alafu ishuke.
Nataka unitoe kitu cha dread yani. Alafu kama kawaida yangu, unajua mimi napenda mafuta. Zite.
Nataka Rihanna style, kwa mbele ziwe ndefu.
Napenda uninyoe vizuri. Ndio kitu ninachopenda, nitoke chichi.
Sasa mimi napenda hivi hivi nikiwa natural. Yaani hapa mbele hapa uzile pesa sababu zimefumuka sana.
Uniweke style fulani hivi. Amazing.
Nataka upige huu mpaa na huku pap unaacha hapa katikati. Bingo.
Unitoe hizi nywele zote, uninyoe ni punk fulani hivi amazing kama mshikaji. Nimepata ninachopenda kwenye mtandao unaonielewa vizuri.
Ndiyo, piga nyota 149 nyota 03 alama ya reli sasa na upate kile unachopenda. Vodacom, power to you.
Kwa hiyo ngazi nilizopitia, nimecheza Coca-Cola 2017. Baada ya kutoka pale nikachaguliwa timu ya taifa ya vijana under 17. Baada ya pale nikaja nikajiunga na kituo cha Tanzania Soccer Academy. Kwa hiyo nadhani safari yangu ndio ilianzia pale, kwa sababu nilikaa muda mrefu pale chini ya kocha Kaijage. Kwa baada ya hapo nikawa nacheza ngazi mbalimbali za timu za vijana under 20, under 23 ambao ni ilikuwa tunashiriki Olympic. Baada ya hapo wakati niko bado kwenye kituo nikaondoka pale nikaenda Moro United, nikaenda kupata exposure kwa sababu tulikuwa tuko muda mrefu pale kwenye academy na tulikuwa na uwezo, kwa hiyo tukachaguliwa kama vijana kama watano
Ambao tulikuwepo mimi, Thomas Ulimwengu, kuna Michael, alikuwepo Ronaldo na Amani Kiata. Tukaenda Moro, tukacheza cheza pale, baadaye ndio nikaja nikajiunga na Yanga. Kakakaa, baadaye ndio nikaja nikaenda kwa mkopo tena Prisons. Katoka pale nikarudi tena Yanga, kakakaa nikaenda kwa mkopo tena Ndanda. Baada hapo nikanimalizana na Yanga nikasajili Ndanda. Baada kutoka Ndanda ndio mpaka sasa hivi niko Toto Afrika. Changamoto ni nyingi kwa sababu kuna majeruhi, nakuta na sehemu nyingine lazima ugombee nafasi ili upate kucheza, kwa sababu bado kijana na anahitaji kucheza. Kwa lazima nifanye kazi ili niweze kupata nafasi ili niweze kuendeleza kipaji changu. Nilipofiwa na mama yangu mzazi, yani ni jambo ambalo yani nikilifikiria muda mwingi huwa linaniumiza kichwa yani. Nilipopata mtoto wangu wa kwanza, mtoto wa kike anaitwa Nancy. Kwa hiyo nilipojua sana anaitwa baba, kwa naingia kwenye maisha mengine. Kwa nilifurahi sana kiukweli. Yani kuisaidia timu iweze kufanya vizuri, ifike sehemu nzuri, sababu kufanikiwa kwa timu ndio kufanikiwa kwetu sisi. Ya kwa na imani tutapigana sisi kama wachezaji kwa kadri ya uwezo wetu ili tuweze kuifikisha pale ambapo wao wanahitaji ifike. Nje ambaye namkubali Fabregas. Aina wachezaji tu kwanza katulie ujue. Ana mambo mengi, yani mchezaji ambaye anajua nini anakifanya kwa wakati gani na kwa muda gani.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom. Kazi ni kwako.